Mwisho wa ubaya, aibu, mbivu zimegeuka mbichi.
Hakika mpenzi wangu, nadhani leo nataka nikwambie jambo moja ambalo ni kubwa zaidi ya yote.
Niambie.
Kwa jinsi unavyonifurahisha, unanidekeza tukiwa kama mazingira haya, nataka nipeleke posa kwenu.
Kweli baby?
Serious.
Yeah.
Siwezi nikaacha mali kama safi kama hii ikanitoka bure bure.
Hapo sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo kuwa na amani, wewe ni kwangu daima. Serious. Mimi sikudanganyi, sikuongopei. Kwa hiyo kabisa ukijua unakuja kuwa mke wa halali wa Justini.
Mke halali wa Justini.
Very good.
Vizuri.
Yes. Kwa hiyo natamani na leo unipeleke nchi ambazo sija kuzifika. Unajua
Nchi gani hizo?
kuna nchi mbalimbali ambazo unanipelekaga, lakini tu bado nchi ukinifikisha, mtoto watu naniteka mazima, mashallah my dear.
Sijali.
Kweli.
Unajua mimi naye tena.
Ndio maana nakwambiaje, siwezi kukuchiti kwa sababu sijiona msichana beautiful mzuri kama wewe. Serious.
Mimi nashukuru bana.
Kwa sababu wewe unanivumilia wakati wote, wakati wa majonzi na wakati wa furaha. Sasa kwa nini nikuchiti? Siwezi. Chumbani upo vizuri, kila kitu kimekamilika. Sasa kwa nini nikuchiti my dear?
Ndio nishangae sasa na mimi.
Kuwa na amani, utakuja kuwa mke wangu rasmi.
My love, mimi na wewe forever, mimi wewe forever, unanipa raha baby, nahisi raha zimenizidia, siwezi hata.
We mbuzi wewe. Ondoka ndani kwangu mara moja. Toka!
Uchungu wa ndoa, uchungu wa ndoa, uchungu.
Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nimekuja.
Naam.
Kuna jambo ambalo nimeshindwa kuliamua mimi kama mimi.
Ndio.
Nimeona sio vyema nikushirikishe mheshimiwa.
Ndio.
Hizi siku mbili tatu nilikuwa nimetoka kidogo.
Ndio.
Nimerejea nyumbani, kuna tukio nimelikuta kidogo mimi halijanifurahisha.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Nimeona siwezi nikachukua jukumu kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Ndio, ndio.
Nimeona nije niweze kukupa taarifa hii.
Sawa.
Mheshimiwa mwenyekiti, kuna huyu kijana bodaboda
Ndio.
anaitwa Elia.
Ndio.
Elia mjukuu wa Kashilamanga.
Ndio, ndio.
Ya. Mwenyekiti, ilikuwa leo nilipokuwa narudi nyumbani,
Ndio.
huwezi amini mwenyekiti, nimemkuta ndani kwangu yuko na mke wangu.
Ndio, ndio.
Ni jambo ambalo limeniumiza sana mwenyekiti. Nimeshindwa kuchukua maamuzi, nichukue maamuzi gani? Hivyo nimeona nije tu nikupe taarifa mwenyekiti. Yule kijana mimi simtaki endelee kuishi katika kijiji hiki. Aondoke. Kwa sababu kila nikiendelea kumuona nitakuwa nakuwa na machungu makubwa sana.
Ndio.
Amekuwa mtu wa kusaliti ndoa yangu. Amenitia changamoto kubwa sana katika maisha mwenyekiti.
Ndio, ndio.
Basi mimi ombi langu nilikuwa nataka huyo kijana anipishe tu, aondoke tu, ili na mimi niweze kuishi kwa amani. Siwezi kabisa nikikaa nikiwa namuona mwenyekiti.
Ndio, Mr. Dura, nimekusikiliza. Awali ya yote kwanza nikushukuru kwa kuwa ulipoona hilo tukio haujafanya maamuzi wewe kama wewe, na umejua uthamani wa mwenyekiti wako mimi hapa. Mimi nadhani huyo kijana kwa kuwa tayari umeshamtaja jina na mimi namjua, anakaa ndani ya hiki kijiji. Nitafanya juhudi zangu mimi kama mwenyekiti nimuite aje kwenye ofisi yangu ili nifanye mazungumzo naye, na kisha baadaye nitakupa taarifa ili tujue tunafanya nini kuhusiana hili swala. Nadhani utakuwa umesikia Mr. Dura.
Sawa, utanipa taarifa mwenyekiti, lakini tambua nimekwambia sitaki niendelee kumuona humu katika kijiji hiki, mimi aondoke. Wala sitaki mimi kushauriana wala si niende, mimi sitaki kumuona humu mwenyekiti. Najua maumivu nilionao ni makubwa sana.
Ndio, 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 ndio.
Mwisho wa ubaya aibu, mbivu zimegeuka mbichi. Bora ningekuwa na wivu, leo nisingekuwa hivi. Uchungu nahisi uchungu, uchungu wa ndoa, uchungu wa ndoa, ah, uchungu wa ndoa. Ah, oh, mm, mm, oh. Mwisho wa ubaya aibu, mbivu zimegeuka mbichi. Bora ningekuwa na wivu, leo nisingekuwa hivi. Uchungu nahisi uchungu, uchungu wa ndoa, uchungu wa ndoa.